Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, tayari Hamisa Mobetto amejipatia mtu ambaye inasemekana ndo mwanaume halali kabisa wa ndoa, na hii imejitokeza mapema siku ya leo ikiwa ni mnamo siku ya Ijumaa, I mean Alhamisi ya siku ya kwanza kabisa, yani Alhamisi ya kwanza ya mwezi huu wa 4 mnamo mwaka 2019. Na by the way, imejitokeza kipindi ambacho Hamisa Mobetto alikuwa yuko kwenye kashikashi nyingi na kubwa zaidi za mahusiano, na ni mara baada ya kuachana na moja kati ya wanaume ambao inasemekana Hamisa Mobetto alinasa pale kutokana na kipato kikubwa zaidi cha kiuchumi, na mara baada ya mhusika, yani mama watoto ambaye ni mwanamke aliyewahi kudai ya kwamba Hamisa Mobetto anamwibia, kuweza kuenda kwenye vyombo vingi vya habari na kutangaza juu ya issue nzima namna ambavyo ilikuwa inaendelea. Lakini kama ndo kwanza kabisa unatutembelea ndani ya HBTV, mimi ni Tage HB HAS-BLLON na kazi yangu waga ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update mara punde napokuwa nimezipokea na kuhakikisha kwamba zinakufikia hapo ulipo. Sasa naomba nikupeleke moja kwa moja sasa kwa mchumba mpya wa Hamisa Mobetto. Yaani hautoamini lakini
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Zikiwa ni siku chache sana mara baada ya Hamisa Mobetto kuingia kwenye trending nchini Tanzania na wimbo wake mpya kabisa ambao ameuachia, Hamisa Mobetto amekuwa akiwaza zaidi kazi na sio ulimwengu wa mahusiano kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma. Ikumbukwe ya kwamba Hamisa Mobetto alikuwa ameachana muda sio mrefu na mtu ambaye alikuwa ni mtu wake wa karibu zaidi. Hapa tunamzungumzia mwanaume ambaye ni mwenye asili ya Kizanzibari, na kama inavyofahamika kwamba Hamisa Mobetto alikuwa hana mtu mwingine kwa sasa, yani kwa kipindi hiki, mara baada ya yeye kuweza kujitoa kwenye ulimwengu wa mahusiano na Diamond Platnumz, ilisemekana kwamba alijiingiza kwenye ulimwengu wa mahusiano na Joshi, mwanaume fulani hivi kutokea nchini Marekani, lakini haiko hivyo. Hamisa Mobetto ilikuwa ni kiki kwa ajili ya wimbo ambao alikuwa ameushuti kule nchini Marekani.
Sasa leo kupitia
Kwenye mitandao mikubwa zaidi ile ya Instagram, kuna story ambayo inatembea zaidi ambayo mimi nikaona sina budi pia kuisogeza karibu na masikio yako, na story kamili yenyewe ndiyo hii hapa. Ommy Dimpoz ndo mwanaume pekee ambaye inasemekana kwamba Hamisa Mobetto ameingia naye kwenye ulimwengu wa mahusiano, na kwa kile ama kwa mjibu wa kile ambacho kinasemekana ni kwamba tayari Ommy Dimpoz ameshaomba penzi kwa Hamisa Mobetto, yani anaomba ili aweze kumuoa Hamisa Mobetto, na kwa kile ambacho amekizungumza kupitia mitandao mingi ama mikubwa zaidi ile ya kijamii, mimi naomba nitakusogezea kama ilivyo, na utaona ni nini ambacho kimeandikwa kwenye screen yako hii ndani ya HBTV, na utajua ni nini ambacho kinaendelea. Hivyo ndivyo ambavyo story kamili ipo, na kuna uwezekano mkubwa zaidi wa Ommy Dimpoz kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano na Hamisa Mobetto. Ni vile Ommy Dimpoz anajulikana kwamba ni mtu mwenye masihala mengi sana, yani ni mtu wa matani mengi, lakini huwa anafanya kweli. Achilia mbali wale ambao wanaongeaga lakini hawafanyi chochote. Ommy Dimpoz baba huyu ni moja kati ya ndugu zetu sana ambao wanatenda sana.
Hebu
Sasa tusikilizie, yani tusubirie tuone ni nini ambacho kinaendelea, lakini hey, bwana, yetu macho tu. By the way, sema kama ndo kwanza kabisa ulikuwa umenitembelea ndani ya HBTV. Mimi nasemaga kazi yangu huwaga ni moja, kuhakikisha na kusogezea kila update. Hakikisha umesubscribe tu kwela ili uweze kuendelea kujipatia habari nyingine nyingi zaidi, na umebonyeza pia alama kikengele kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi. HB HAS-BILLION, that's my name. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingi sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.